Lakini ukiachilia mbali historia yangu na Mzee Mkapa, kingine kilichonisukuma kukubali kutunukiwa shahada hii ya heshima ya uzamifu ni baada ya kukumbuka kuwa mara nyingi shahada hizi za heshima huwa hazitolewi kwa maana ya kumpa mtu binafsi, bali zinakuwa kwa niaba ya watu wengine, na hivyo ndivyo ilivyo kwa shahada hii niliyopewa leo. Kama mlivyosikia, shahada hii kimsingi imetolewa kutambua mafanikio yaliyopatikana katika kipindi cha miaka 4 ya serikali ya awamu ya 5. Mafanikio hayo hayakutokana na juhudi zangu binafsi, bali kwa ushirikiano wa Watanzania wote. Kwa hiyo wakati naipokea shahada hii ya heshima kwa heshima, furaha na unyenyekevu mkubwa, natambua kuwa sio yangu binafsi, bali ni ya Watanzania wote. Wakulima, wafanyakazi, wafugaji, wavuvi na kadhalika, hususani wenye kuchapa kazi kwa bidii na kulipa kodi. Hivyo basi kila Mtanzania mwenye kufanya hayo anastahili kufurahia shahada hii. Napenda kwa namna ya pekee niwashukuru wasaidizi wangu wote, Makamu wa Rais, Waziri Mkuu, mawaziri na manaibu waziri wote, makatibu wakuu, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, madasi, maofisa tarafa, watendaji wa kata, hadi viongozi wa vijiji pamoja na nyumba kumi kumi na kadhalika, waliosaidia katika mafanikio haya. Aidha, nakishukuru sana chama changu na viongozi wote wa chama changu kwa kunilea na kuandaa mipango mizuri ya ilani ya uchaguzi. Napenda pia kuvishukuru vyombo vya ulinzi na usalama. Bahati nzuri naona wote wako hapa, mkuu wa majeshi, IGP na kadhalika, kwa kusimamia vizuri ulinzi na usalama wa nchi yetu ambao umetufanya katika kipindi cha miaka 4 tutimize haya ambayo leo yameniwezesha kupewa hii heshima kwa niaba ya Watanzania wote.